Chama kimejiwekea. Taratibu hizi zinapatikana ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 na toleo jipya la 2025. Moja ni kuwatafuta wagombea, ni kutafuta wagombea, ni kutangaza fursa za wagombea, na watu wamejitokeza kuchukua fomu ndani ya mkoa wangu wa Kaskazini Pemba. Endelea kuwashukuru sana wana CCM waliojitokeza na kuchukua fomu ndani ya mkoa wangu. Lakini la pili ni kufanya mchujo ama vikao. Vikao vilipitisha kamati za siasa za matawi, za wadi, za jimbo, wilaya na mkoa pamoja na taifa. Kamati maalum pia zilipitisha zikarudisha majina. Lakini baada ya hapo yamerejesha majina matatu ambayo hii ni maamuzi ya wananchi sasa au wanachama wa Chama cha Mapinduzi wachague nani chaguo lao ambao wataka wapeperushe bendera. Kwa maana hiyo ni awamu ya pili ya chama ambayo tunakuendelea sasa. Sasa hivi tunaingia awamu ya tatu. Awamu ya pili ni hii ya kuwaachia wananchi au wanachama kuchagua nani wamtaka ndani ya wadi, ndani ya jimbo. Kwa maana wananchi wamefanya maamuzi yao. Sasa Chama cha Mapinduzi kinachokuja kufanya kikao chengine sasa ni kuangalia huyo wanayemtaka wananchi, hakuna dosari ambayo itatuletea kwenye mashindano, kwa sababu haya si mashindano. Mashindano ni uchaguzi wa kesho kutwa wa serikali, hayo ndio mashindano. Hii ni mchaka mchaka kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo vikao vitakaa sasa kuwaangalia hao waliochagua wananchi. Je, ni nani tukimpeleka hapa hatutopigwa penalty? Kwa sababu neno penalty hatulitaki. Ambaye kuwa nasema kwamba ataleta vigezo na tume ya uchaguzi ya taifa, ambapo kwa hakutakuwa na vipengele vinamfanya hatakuwa mgombea halali wa chama ambacho kuwa anatoka, ambapo ni chama chetu cha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo wagombea wote ambao wamepata nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini hata wale wapata ya nne, lakini hata wale ambao hawakurudisha majina yao. Lengo ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa sana ndani ya Tanzania. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuleta maendeleo kwa jamii na sio kufanya vinginevyo. Na hapa tumeona kwa ndugu mtangazaji kwamba tunapofanya maamuzi wananchi, wanapofanya maamuzi wananchi ya kuleta mtu, lakini baadaye akaja maamuzi mengine nje na maamuzi ya wananchi, basi chama kitarudi kitazungumza na hao wananchi kwamba malengo ya haya yalikuwa ni hivi, lakini kutokana na tatizo hili itakuja tuia vigumu kwa mgombea wetu, tumeona tufanye hivi. Kwa hiyo wao wananchi watatoa maoni yao kwa njia ile ambayo inastahili kwa taratibu za Chama cha Mapinduzi. Kura za maoni ni dira ya kujua vikao ni kitu gani tufanye. Wana kura za maoni, mtu sije kwa sababu ametokea wa kwanza akaona ndio wameshawini, kwa sababu kuna uchujaji mwingine au kuna vikao vingine vitaendelea kuanzia leo, vitaanza kuanzia kesho, vikao vitaanza tayari. Kwa hiyo vikao hivi pia vitaangalia hao walioshinda na hao waliokuwa wamepata kura hazikutosha, hakuna matatizo miongoni mwao, kwa sababu chama hichi ni kikubwa tayari. Inawezekana mtu wananchi wamemchagua au wanachama wamemchagua ni nafasi ya kwanza, lakini huyu si mkaazi, kwa mfano si mkaazi wa kudumu ndani ya jimbo letu, tayari ana dosari, ana kesi. Kwa maana hii, kama ana kesi huyu, kwa mfano ana kesi ya yuko mahakamani au ya jinai, kwa maana huyu atakuja tuondoshia uhalali wa kushindana na vyama vingine hapo mbele, jambo ambalo kuwa hatulitaki kabisa. Kwa maana kura za maoni ni dira ya vikao vinavyofuata. Moja ni kumwangalia huyo mgombea, hakuna tatizo ambalo litatukosti hapo mbele. Lakini pili ni kujua kwamba wananchi hawaangalii ukomavu wa mwanasiasa au wa kigogo ambaye alikuwepo madarakani. Hapana. Raha ya wanachama cha Mapinduzi hawanunguniki kwenye mitandao wala hawanunguniki kwenye vyombo vya habari. Wanakupa miaka 5, wanakuangalia, wanakusubiri kwenye maamuzi.
Kwamba wewe tulikupa lakini ukatufikisha hapa, mara hii tunaamua kwenda hapa. Lakini hapa tulipoamua kwenda hapa, na vikao vitaangalia huyu mtu waliamua wananchi hana dosari huku kwenye timu tunayokwenda kumchezesha. Hilo ndio lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi.
Tukushukuru sana.
Asante, asante.